Amen. Asante sana waimbaji. Mungu awabariki. Amen. Asante dada Kani. Kuna mwingine anaweza kutafsiria mhubiri leo? Amen.
Amen.
Sina na wanafunzi hapa ambao wanapiga Kiingereza na Kiswahili vizuri. Amen. Hiyo zawadi tutaitafuta ndani ya vijana kwa nguvu. Kwa hiyo tutaanza batafuta, kuna kuja tu hapa ujikaze vile vile. Amen. Eh? Ni wakati wa kusikia neno.
Listen to hear the word.
Wangapi wana Biblia zao hapa?
How many people have their Bibles here?
Unaweza kuwa nao kwenye simu,
You may have it on your phone,
lakini haiko vizuri.
but it's not very good.
Najua kwenye simu kunaingia message za aina mbalimbali.
In your phone you can receive different kind of messages.
Utakuwa uko muibada hivi, unafungua Biblia, nasikia yule anayekudai anakutumia message.
You may be in service and you open your Bible up,
Leo isipite.
and the person you owe money sends you a message to ask for their money.
Unajua siku hizi unaweza soma message hata hujaifungua, pale tu yule unaona,
And before you even open the message, you can see the content of it.
nasikia roho nguvu inaisha, akili inapotea. Kwa hiyo ndio maana Biblia ni vizuri ukuwe nayo kwenye kitabu.
That is why it's good for you to have a hard copy of the Bible.
Amen. Tujiandae, najua tunataka tusikie neno.
Let us get ready. I know you're going to hear the word, and then we're going to hear the Father's ministry.
Baadaye tutakuwa na wababa wakituhudumia. Acha nimkaribishe mtumishi wa Mungu Evangelist Alulu kwa ajili ya neno.
Let's welcome servant of God, Evangelist Alulu, for the word.
Karibu sana. Imekuwa siku nyingi sana tumuone hapa. Amen.
It's been a while since we saw him here.
Maana nilikuambia leo ni special Sunday.
That is why I said today is a special Sunday.
Karibu sana na Mungu akubariki.
Welcome and may God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Ni muda mzuri wa kusikia neno la Mungu.
It is a good moment to hear the word.
Ufungue masikio yako ya roho na ya mwili ili upate kusikia neno la Mungu.
Open your spiritual and physical ears so that you may be able to hear the word of God.
Tutazungumzia katika kitabu chetu cha Mwanzo.
We're going to read in the book of Genesis.
Msomaji atufungulie kitabu cha Mwanzo sura
The reader, please read the book of Genesis, chapter 4,
ya 4 mstari wa kwanza mpaka 30.
verses 1 to 30.
Karibu kwa msomaji.
Mwanzo 4:1 hadi 30. Tusome katika jina la Yesu.
Asante.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Abeli. Abeli alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Sadaka kwa Bwana. Samani. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko itakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walikuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye, akamvua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa Umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupata mazao yake. Utakapomtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemvua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoke. Akajenga mji akaita Henoko kwa jina la mwanaye. Henoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Metushaeli.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo tutazungumza juu ya kumpendeza Mungu.
Today we're going to speak about pleasing God.
Tutazungumza juu ya kumpendeza Mungu.
We're going to talk about pleasing God.
Adamu alizaa watoto wawili,
Adam gave birth to two children, Cain and Abel.
Kaini na Abeli. Kaini alikuwa mkulima
Cain was a farmer,
na Abeli alikuwa mfugaji.
and Abel was
Alikuwa mfugaji.
a shepherd.
Kaini hakumpendeza Mungu
Cain did not please God when it came to offering.
wakati wa matoleo yake. Alimtolea Mungu sadaka ambazo hazisikiliki.
He gave God offerings that were not pleasant.
Mungu hakupendezwa na sadaka za Kaini.
God was not pleased by his offerings.
Lakini Abeli alimtolea Mungu sadaka iliyo safi.
But Abel gave God offerings that were clean, sheep that were healthy, and goats that were healthy.
Ng'ombe zilizonona, kondoo zilizonona, mbuzi zilizonona, akachagua akamtolea Mungu.
He chose them and gave them to God.
Mungu akapendezwa na sadaka ya Abeli.
And God was pleased by Abel's offering.
Chuki ikaingia Kaini.
And Cain got upset.
Napenda nikuambie leo,
I want to tell you today,
usiwe na chuki na wewe haumpendezi Mungu.
do not get upset when you do not please God.
Pendeza Mungu naye Mungu atakubariki.
Please God and God is going to bless you.
Usiwe na chuki na mwenzako juu mwenzako anampendeza Mungu.
Do not get upset against your brother because they are pleasing God.
Kaini amekuwa na chuki juu ya ndugu yake alimpendeza Mungu.
Cain had anger against Abel because Abel pleased God.
Kaini hakujitambua kama yeye hakumpendeza Mungu.
Cain did not realize that he did not please God.
Alitia chuki ndani ya roho yake,
He put anger or hatred inside of his heart.
akataka amuue ndugu yake.
And he wanted to kill his brother.
Lakini Mungu wetu hafichwi kitu.
But God, you cannot hide anything from God.
Alimuona Kaini, akamwambia Kaini, dhambi iko mlangoni mwako.
He saw Cain and told Cain that sin is standing on your door.
Lakini Kaini hakutafakari hayo.
But Cain did not meditate upon that.
Kaini aliendelea na mipango yake.
He continued with his plans.
Akamwambia ndugu yake, tuondoke.
He told his brother, let us go.
Ndugu yake hakukataa, hakujua ni nini kiko ndani ya mkubwa yake.
And the brother, without thinking, he left and went with him.
Wakaondoka huko.
They went together.
Kaini akamkunja Abeli na kumuua.
And Cain murdered Abel.
Uone maajabu sasa.
See the wonders.
Kaini aliwaza labda Mungu hatajua.
Cain thought maybe God is not going to know, but you cannot hide anything from God.
Mungu hafichwi kitu. Mungu anaona hata uwe chini ya udongo, Mungu anakuona.
God sees everything, even if you are under the earth, God sees you.
Mungu alimuuliza Kaini, Abeli yuko wapi?
God asked Cain, where is Abel?
Abeli yuko wapi?
Where is Abel?
Sikia jibu la Kaini, kama vile jibu ya baba yake alivyomjibia Mungu.
Hear the answer of Cain. As the answer of his father he gave to God, when the father went against God's wills in As God asked Adam, Adam, what have you done?
Baba yake wakati alipokosa katika shamba la Edeni, Mungu Alimwambia Adamu, Adamu, umefanya nini? Lawama moja kwa moja kwa Mungu.
All of a sudden, he accused his wife.
Akasema, yule mwanamke uliyenipa ndiye amenisababisha nikule tunda.
He said, the wife that you have given me, they are the ones that deceived me to eat the fruit.
Lawama ikatupwa kwa Mungu. Kaini naye moja kwa moja akamwambia Mungu jibu mbaya ambalo alistahili hata kumjibu mtu mkubwa.
And Cain, all of a sudden, he told God an answer that he couldn't answer a grown-up person.
Alimwambia Mungu, mimi siko mchungaji wa Abeli.
He told God, I'm not Abel's keeper.
Ajabu ikatendeka.
And that is when the wonders happened.
Mungu akamwambia Kaini,
God told Cain,
adhabu iko mlangoni mwako.
sin is standing at your door.
Umeua ndugu yako
You have killed your brother
kwa ajili ya mambo kidogo tu.
because of little things.
Lakini wewe Kaini, ungetoa matoleo mazuri, ningekubariki.
But you, Cain, if you had given good offerings, I would have blessed you as well.
Lakini kwa ajili haukunipendeza mimi Mungu, laana ikakuja kwenye mlango wa Kaini.
But because you did not please me, God, you're going to get cursed.
Kaini akalaaniwa.
Cain got cursed.
Mungu alimlaani Kaini.
God cursed Cain.
Napenda nikuambie leo, ile laana ya Adamu aliyopewa ilianza kwa Mungu.
I want to tell you today, the curse that Adam received,
Alimwambia Adamu, na kufa utakufa.
God told Adam that you are going to die, but Adam did not die.
Lakini Adamu hakukufa yeye. Mwenye alianza kukufa ni mtoto wa Adamu, Abeli ndio alianza kutangulia kifo kupitia Kaini.
The person that died was his son, Abel. He was the first one to die through Cain.
Napenda nikuambie ndugu yangu kwa siku ya leo, wewe unayejaza chuki na wivu ndani ya mwenzako anayopata kitu kwa Mungu, anayepata kibali kwa Mungu, toa hiyo wivu, haitakufaidia kitu, itakuletea madhara na kifo cha milele na milele.
I want to tell you, my brother, today, you that has hatred and envy inside you because of the people that receive favor in the eyes of God, that envy is not going to help you. It's going to bring death to you.
Angalia roho yako
Check inside your heart.
isiwe kama vile roho ya Kaini.
Do not be like Cain.
Tia moyo wako uelekee kumpendeza Mungu, kama vile Abeli alimpendeza Mungu kwa kila kitu alichomtolea Mungu.
And put your heart to please God.
Aliona nimtolee Mungu sadaka zilizonona na vitu vilivyonona, ndo alikamata akampa Mungu.
Like Abel pleased God with his offerings.
Lakini Kaini yeye alikuwa anaenda kukamata vitu kama vile budogo budogo tu akampatia Mungu.
But Cain took the leftovers to give to God.
Akawaza Mungu hamuoni.
He thought God could not see him.
Lakini Mungu hafichi kitu chochote.
But you cannot hide anything from God.
Tusome kitabu cha Yakobo.
Let us read the book of
Msomaji, tusome kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 hadi 3.
James chapter 4, verse 2 to 3.
Ruka tena sura ya, utaruka tena mstari wa 5.
And then we also going to read verse 5. Chapter 4, verse
Yakobo sura 4 mstari wa 2 hadi 3, kisha unaruka mstari wa 5.
James chapter 4, verse 3, verse 2 to 3, and then verse 5.
Ulishaona? Mwenye yupo tayari atusomee.
Whoever is ready, please read for us.
Yakobo iko karibu na Waebrania, Waebrania tu unatoka Waebrania unaingia Yakobo.
Yakobo
Yakobo sura ya 4 mstari wa 2.
Mstari wa pili nasema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mstari wa 5 nasema, au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu? Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yakobo naye anatuambia mwatamani wala hamna kitu,
The book of James tells us that you envy and you have nothing.
mwaona na kuona Wivu wala hamna kitu.
You see and you envy, but you do not have anything.
Wewe mwenye unayeona wivu kwa ajili ya mwenzako amebarikiwa, hauna kitu, unalambulia zero.
You that is envying things from other people that are blessed, you have nothing.
Katika ufalme wa mbinguni hautaingia.
In the kingdom of God, you are not going to go.
Ufalme wa mbinguni utaingia watu walio safi, waliotakasa mioyo yao.
The kingdom of God is going to go people that are pure hearted.
Hao ndio watu watakaoingia katika ufalme wa Mungu.
Those are the ones that will go to the kingdom of God.
Ufalme wa Mungu hautaingia mtu mwenye wivu wala chuki.
You will not go to the kingdom of God if you have envy and hatred.
Wewe mwenye wivu na chuki hautaingia katika ufalme wa mbingu.
You that has envy and hatred, you're not going to go in the kingdom of God.
Biblia inaniambia mwenye matendo mabaya
The Bible says the people with bad characters will not enter the kingdom of God.
hatarithi ufalme wa mbinguni, bali wenye matendo mazuri.
But those with good characters
Uwe na matendo mazuri,
have good characters.
pendeza Mungu
Please God, so that God may bless you.
ili Mungu akubariki. Mimi na wewe tumpendeze Mungu kama vile Abeli alivyompendeza Mungu.
You and I should please God like Abel pleased God.
Tolea Mungu sadaka iliyo safi.
Give God offerings that are pleasant.
Kuna siku moja, sijui kama alikuwa Pastor Kenny, sielewi, mtanisamehe, niko nakumbuka alikuwa ni Pastor Kenny.
There is one day Pastor Ken spoke here.
Alisema hapa siku moja hivi, kuna watu wanakuja kanisani.
He said there are people who come to church.
Tunaingia kanisani iko na $100 mfuko.
When they come to church, they have a dollar, they have $100 bill, but they go and change it.
Anakuja anabadilisha hizo $100, lakini unaona $100 anatoa $1 anakuja kumpa Mungu.
And from that $100, they're going to remove $1 to give us offering.
Na kuna mwenye anatoa $20 anamtolea Mungu, baraka zitakuwa sawa sawa.
And there are those who give $20 for offerings. Are you going to have the same blessings?
Lakini unapoona mwenzako amebarikiwa unaanza chuki.
But when you see that your brother is getting blessed, you start getting upset.
Sasa naye anataka kujivuna juu ya nini?
That's why they becoming proud.
Wivu unakuingia wewe.
You become upset.
Hiyo ni pepo mbaya inakuingia.
That is a bad spirit.
Pepo ile ya Kaini imekuingia.
A spirit of Cain is entering you.
Ivue pepo ya Kaini.
Take away the spirit of Cain and put inside the spirit of Abel.
Vaa roho wa Abeli wa kumtolea Mungu. Toa na wewe Mungu apate kukubariki.
Give God offering so God will bless you.
Fanya mema kwa Mungu na Mungu atakubariki.
Do good to God and God is going to bless you.
Usivae chuki ya bure.
Do not just get upset for no reason.
Unamchukia bure rafiki yako.
You are hating your friend for no reason.
Yeye ametoa kadiri jinsi anavyojitoa kwa Mungu.
They have given offerings according to the way they could, and you give according to the way you can so God can bless you.
Na wewe ujitoe kwa Mungu ili Mungu akubariki. Ukitenda mema Mungu atakubariki.
If you do good, God is going to bless you.
Lakini ukitenda mabaya Mungu hatakubariki.
But if you do not, God is not going to bless you.
Ukitoa jinsi unavyotoa Mungu atakubariki kadiri ya kutoa kwako.
If you give the way you give, God is going to bless you according to the way you give.
Lakini wewe unachunga utoe $1, unakuja kutia mkikapu.
But you wait to give $1, and you come and put it in the basket.
Wanakuambia toa sehemu ya 10, hautoi, hautoi.
They tell you give your tithes, you do not.
Na kila siku, kila inga mbili unapokea.
And every 2 weeks you get paid.
Lakini mwenzako anatoa. Akipokea tu sehemu ya 10 anatoa.
But your fellow Christian gives their offering.
Wakati anapobarikiwa huyo, wewe hautabarikiwa pamoja na yeye.
When they get blessed, you're not going to get blessed together.
Hamutakuwa sawasawa kwa baraka.
You are not going to be the same when it comes to blessings.
Yeye atapata baraka kubwa, wewe utapata baraka ndogo.
They are going to receive more blessings and you're going to receive less.
Jitahidi.
Try your best.
Jitahidi ndugu yangu.
Try your best.
Jitahidi kwa kumtolea Mungu vizuri.
Try your best and give your offerings to God.
Ukiwa na $100 toa hata $10 wala 20.
If you have 100, give maybe 10 or 20.
Njoo mtolee Mungu. Utabakia na 80, itafanya kazi nyingi.
You're going to still have $80 and it's going to work for you.
Lakini unapotoa $1, Mungu hatakufurahia, Mungu hatakubariki.
But if you give $1, that is leftovers you are giving to God.
Toa mengi ili Mungu akubariki.
Give more and God is going to bless you.
Fanya mema ili ubarikiwe na Mungu.
Do good so that God can bless you.
Atendaye mema huyu atabarikiwa.
Those who do good are going to be blessed.
Lakini unavyotenda vibaya hautabarikiwa, hautapata baraka.
But if you do not do good, you're not going to get blessed. You are not going to receive blessings.
Baraka zinakuja kwa yule mtu anayetenda mema.
Blessings come to those who do good.
Baraka haziji kwa bure, zinakuja kwa kutenda mema, zinakuja kwa kutoa.
They do not come in vain. They come by doing good things. They come by giving offerings.
Abeli alibarikiwa kwa kutoa kwake.
Abel got blessed by the way he gave his offerings to God.
Alitoa ng'ombe nono, kondoo nono.
He gave healthy blessings to God, and God was pleased.
Mungu akafurahia, akabariki Abeli.
And he blessed Abel.
Mungu akambariki Abeli.
God blessed Abel.
Mungu akambariki Abeli.
God blessed Abel.
Lakini Kaini, juu ya kutoa kwake kubaya, alijawa na wivu na chuki ikamwingia, akamuua ndugu yake.
But Cain, because he gave ill offerings, he got jealous. He got hatred inside of him, and he killed his brother.
Na hivyo hivyo ndio wivu, chuki inaingia ndani ya makanisa.
That is the same way hatred comes into churches.
Wakiona kanisa moja inabarikiwa kwa ajili ya matendo yao mazuri, wanaanza ule pastor anajivuna kwa ajili ya nini?
When one church gets blessed because of serving God faithfully, They start saying those people are becoming proud.
Yeye ndio anataka kutubeba Wakristo wetu wote.
Oh, they are taking all the Christians out.
Sio yeye, ni Mungu anabariki lile kanisa kwa ajili ya matendo yake mazuri.
It is not them, it is God blessing the church because of the good deeds.
Hata wivu kwa mwenzako.
Stop envying other people.
Tenda mema, Mungu naye akutendee mema.
Do good and God is going to do good for you.
Ukitenda mabaya, kazi yako wewe ni kwenda kuzimu, huko ndiko utakwenda.
If you do not do good, you're going to go to hell.
Hautabarikiwa hata saa moja.
You're not going to get blessed.
Utabarikiwa ukitenda matendo mazuri.
You're going to get blessed if you do good deeds.
Mungu atakubariki juu umetenda matendo mazuri.
God is going to bless you because you did good.
Mungu hatakubariki wewe kama uko naenda katika njia za vuguvugu.
God is not going to bless you if you are wrong.
Ukinyoosha mstari wako, ukinyooka katika matendo yako, na Mungu wako atakwenda kukubariki, na Mungu wako atakutendea mema.
Just straighten your ways. If you straighten your ways, God is going to bless you. God is going to do you good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nakwambia wewe ndugu yangu naye jana chuki kwa ajili ya mwenzako mwenye amebarikiwa.
I'm telling you, my brother who is filled with hatred because of your brother that is blessed.
Ukiona mwenzako amevaa glasi pere, unasema unafunga sura kabisa, anataka kujivuna ni juu ya nini?
If you see somebody wearing an expensive clothes, you get very upset.
Maana yeye bwana yake tu ndio mwenye anakuwa na hapana.
You say, why are they becoming proud?
Mungu ndio amembariki.
No, it is God who has blessed them.
Achana naye na wewe tenda mema na wewe ubarikiwe.
Do good as well, and God is going to bless you.
Tusiwe watu wa kujaza chuki ndani ya roho zetu.
Do not be people filled with hatred inside.
Tuwe watu wenye kutakasika.
Let us be people that are pure-hearted.
Mungu wetu anataka watu wenye kutakasika.
God like people that are pure-hearted.
Takasa roho yako ili siku moja katika ufalme wa Mungu tuingie.
Purify your heart so that one day in the kingdom of God you're going to be there.
Mungu anataka kila mtu aingie katika ufalme wake.
God wants everybody to enter the kingdom of God.
Yesu alikuja kutukomboa sisi ili kila amwaminie yeye apate uzima wa milele.
Jesus came to redeem us so that everyone who believes in him will receive eternal life.
Adamu alitenda dhambi, lakini Yesu Kristo alikuja mbinguni.
Adam committed sin, but Jesus came and said that I'm going to redeem men.
Alisema nitakwenda kukomboa mwanadamu. Alikuja kukomboa mwanadamu ili aharibu dhambi zote za Adamu alizozitenda.
He came to redeem men so that he may eradicate the sins that were made by Adam.
Tutende mema ndugu yangu.
Do good.
Damu ya Yesu ilitusafisha, ilitukomboa ili tuwe wema mbele za Mungu, ili tukaribie ufalme wa Mungu.
The blood of Jesus, he came to purify us. He redeemed us so we can become good in the eyes of God, so we can inherit the kingdom of God.
Lakini shetani ni mwivu.
But the devil is jealous.
Shetani ni mwivu.
The devil is jealous.
Aliona huyu bwana amekuja ili akomboe wanadamu.
He saw that this person came so that they may redeem the world.
Siwezi kufa mimi mwenyewe, na mimi nitatega mitego ili wao watu wao wote
I'm not going to die alone. I'm also going to put my traps so that I may take all those people with me.
ni wabebe. Ni wewe na mimi kuwa hange.
It's you and I to be careful
Shetani asitutumie kama vile anavyotumia jinsi alitumia Kaini.
so that the devil may not use us like he used Cain.
Roho wa shetani alimwingia Kaini,
The spirit of the devil entered Cain.
akamwambia huyu Mungu achana, huwa huyu hata Mungu hata kuona.
He told him, this God, just leave him alone. Kill your brother. God is not going to kill you.
Mungu hafichwi kitu.
You do not hide anything from God.
Mungu hafichwi kitu.
You do not conceive anything from God.
Fanya dhambi zako usiku, fanya dhambi zako chini ya maji, fanya lolote lile ambalo unalolifanya, Mungu anakuona.
Do your sins during the night. Do your sins under the waters. Do anything you want. God is seeing you.
Ila Roho wa Mungu anakuonya mapema kabla haujaenda huko kwenye unaenda.
The Spirit of God is seeing you. Before going to do what you're going to do, like Cain was told by God, God told Cain, sin is standing on your door.
Kama vile Kaini alionywa na Mungu mapema. Mungu alimwambia Kaini, dhambi iko mlangoni mwako. Mungu akamuonya. Lakini Kaini kwa ajili shetani alikuwa alishamtega mtego, alienda kuingia kwenye mtego, naye anauona mtego ndio huyu, akawazia Mungu hatamuona.
Because the devil already put his trap for him, he went there and he went and went stuck in the trap. And he thought God will not see him.
Mungu mwenye afichwi kitu alimuuliza Kaini, akwenda Mungu alimuuliza kimayele, hakumwambia Kaini umeua ndugu yako, hapana.
But because we cannot hide anything from God, he asked Cain. He didn't tell him, Cain, you killed your brother.
Alimuuliza tu Kaini, ndugu yako yuko wapi?
He asked Cain, where is your brother?
Mungu alikuwa ashajua kama Kaini ameua ndugu yake.
God knew that Cain killed his brother.
Mungu akaenda kimayele akamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi?
And God went and asked Cain, where's your brother?
Burofa wa Kaini aliwaza labda Mungu hamuoni, Mungu hajui.
And because Cain was not smart enough, he thought God could not see him.
Akaenda kumjibia mtu mkubwa mwenye yeye mwenyewe hastahili hata kwato yake kuingia.
He went and answered, entered Cain.
Lakini kiburi chake kilishushwa.
But his pride was put down.
Juu Mungu ukipanda yeye atakushusha.
Because God, when you go down, when you go up, he's going to put you down.
Kaini alipanda, lakini Mungu alimshusha.
Cain went up, but God put him down.
Alipewa laana.
He received curses.
Ajabu, Kaini aliambia Mungu kitu kimoja.
You know, Cain told God one thing.
Hilo neno lilinishangaza, sijui wachungaji mtanisaidia hapo.
That word surprised me.
Kaini alisema hivi, huko kwenye mimi nitaenda hawatanipiga mawe.
Cain said this, that's where I'm going to go, are they not going to stone me?
Biblia inaniambia Kaini na Abeli ndio watoto wa kwanza. Sasa wengine wangempiga mawe ni wanani?
And the Bible says Cain and Abel were the first children of Adam.
Wale wenye wangempiga Kaini mawe ni wanani?
So the people who are going to stone him, where will they be coming from?
Kaini, wasomaji wa Biblia
The readers of the Bible, they say openly,
wanasema wazi, Nilikuwa na profesa wangu alikuwa ananifundisha Biblia.
I had a professor who used to teach me the Bible.
Aliniambia hivi, Kaini alizaa watoto 6 wanawake.
He told me this, that can give birth to 6 female children,
Hawakuhesabiwa kwenye Biblia.
and they were not counted in the Bible.
Walianza hesabu Kaini juu ni mwanaume.
They started counting Cain because he was a man.
Na Adamu alivisema
And Adam said,
wakati Eva alipata mimba na kuzaa Kaini, Adamu alizungumza neno moja, nimefurahi kwa kuwa Bwana amenipa mtoto mwanaume.
when Eve conceived and gave birth to Cain, Adam said one thing, that I am happy that God has given me a male child.
Maanake kulikuwa wanawake wenye walizaliwa huko nyuma.
It means there was also female children before that.
Na hao
And those ones,
ndio maana Mungu alimwambia nitakutia chapa.
that is why God said, I'm going to put a sign on you.
Yeyote mwenye atakayekuona. Ni chapa gani?
Anyone that's going to see you,
Ni chapa ya laana.
it's a sign of a curse.
Akimwona kila mtu amuogope.
So that everyone that see them will run away from them.
Huyu ana laana huyu.
This person is cursed.
Na wewe ukiwa na laana kila mtu atakuogopa.
And you, if you are cursed, everyone is going to be scared of you.
Ogopa Mungu.
Fear God.
Mungu si wa kuchezea.
You do not play with God.
Lakini ukitenda mema Mungu atakubariki.
But if you do good, God is going to bless you.
Tenda mema ili siku moja tuingie katika ufalme wa Mungu.
Do good. So that one day we may go in the kingdom of God.
Sina mengi ya kukueleza siku ya leo.
I do not have a lot to speak about today.
Napenda nikuambie umpendeze Mungu.
I just want to tell you, please God,
Toa sadaka yako nzuri kwa Mungu.
give your good offerings to God.
Tenda matendo mema kwa Mungu ili siku moja tuingie katika ufalme wa Mungu.
Do good deeds to God, so that one day we may enter the kingdom of God.
Kule utaingia watakatifu.
There is going to go only the pure-hearted.
Kitu kichafu hakitaingia katika ufalme huo.
The dirty things are not going to go there.
Ufalme utaingia ni watakatifu ambao ndio watarinzi ufalme wa Mungu.
It's only the pure-hearted that will go in the kingdom of God.
Wale waliosafisha roho zao, wale wasio na chuki na wengine, wasio na hila na wengine, wasiofanya washarati, wasioiba, hao ndio watu watakaoingia katika ufalme wa Mungu.
Those who have purified their hearts, those who do not have hatred with others, those who do not envy others, those who do not commit adultery, who do not steal. Those are the ones that will go in the kingdom of God.
Ninapenda nikwambie kijana uliye hapa, baba uliye hapa, mtoto uliye hapa, safisha roho yako ili tuingie katika ufalme wa Mungu.
I want to tell you, youth that is here, mom, father that's here, child, purify your heart so that we may inherit the kingdom of God.
Ufalme wa Mungu utaingia ni watakatifu.
It's only pure-hearted that will go in the kingdom of God.
Kitu kichafu hakitaingia huko.
Dirty things will not going to enter there.
Ninapokumbuka adaji moja wa Wabembe walisema neno moja hivi.
When I remember one proverb in Kibembe that says,
Mtanisamea nitalisema mkibembe, lakini kuitafasiri sijui nitaitafasiri aje. Mwikolota ushiye wa maunda e. Mnajua maunda? Wachawi. Mkibembe wanasema kama unda.
witches, that's what they call in Kibembe.
Hao watu hawatarithi ufalme wa mbinguni.
Those will not enter the kingdom of God.
Wabo sasa tasiole mwikulu. Mtu wa uchafu hataingia mbinguni.
The dirty people is not going to enter the kingdom of God.
Wachafu wote hawatarithi ufalme wa mbinguni.
Everyone that is dirty is not going to enter the kingdom of God.
Mbingu kutaenda ni watakatifu wa watakatifu tu.
It's only the pure-hearted that will enter the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Uwe mtakatifu na mimi niwe mtakatifu ili turithi ufalme wa Mungu.
Be holy and let me be holy so that we may inherit the kingdom of God.
Bwana Yesu atubariki.
May God bless
Amen.